Wale wakora ambao wanatembea ati sitoshi kilo ya kuwa gavana ya Bungoma. Unaona wengine walikuwa na makesi mpaka wakafungwa miaka 67. God gave them a second chance to live and they are not appreciating. That man should get. Hata mimi ningekuwa yule mjumbe, baada ya kuachiliwa, hata angeachana na kazi ya kukuwa mjumbe, angeenda kwa kanisa kama ni ya PCU aekelewe mkono, hata akue overseer, akue mtu ya kusifu na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini anatembea na kunitukana. Na unajua hii miili yetu inatokana na taaluma ambayo tulikuwa tumesomea. Mimi mwili yangu mwaka wa 2007 mimi nilichukuliwa kwa jeshi la Kenya katika Kenya Air Force. Mimi nikakuwa mtu ya kutengeneza ndege. I was recruited into the Kenya Defence Forces as a tradesman with the responsibility of repairing planes. Ile madege ya jeshi nakimbia juu, hiyo ndio kazi yangu ilikuwa ya kutengeneza hizo madege. Na kuunda hizo mandege hautumii nguvu, because professionally mimi am an electrical technician. So wakati nilikuwa naunda hizo ndege hautumii nguvu, unatumia tu akili. So hakuna haja ya kwenda kwa gym ati ndio kuwe na muscles kubwa ya kuinua machuma. Mimi kazi yangu ndio ilikuwa ndege kama imeharibika, nikaunda ndege huko Moi Air Base, nikaenda huko Laikipia Air Base. Kazi yangu ilikuwa kutengeneza ndege. Lakini yule rafiki yangu na ninamwambia mimi sikubahatika kama yeye. Yeye bahati yake wakati alikuwa kwa Kenya Army, yeye aliwekwa watu ya kusimamia chakula kwa store. Yeye alikuwa quartermaster. Unajua quartermaster ni mtu ya kusimamia vitu kwa store. Na yeye wakati hiyo ilikuwa ukitaka nyama, ukitaka mahindi, ukitaka mchele ya kupikia wanajeshi, mwenye anakuwa anatembea na kifunguo ya store ya chakula kwa mshipi kwa longi yake amefunga, alikuwa yule mjumbe asirisha yule. Sasa akakuwa na bahati, akakula akanona kidogo, ako na kilo 120. Sasa ananidharau mimi mwenye niko na kilo kama ile ya kulukulu vile yeye alisema. Kuendesha Bungoma hii hauhitaji kilo, kuendesha Bungoma hii unahitaji akili ya kupeleka mbele.